Yaani yapo karibu na mimi kabisa, aina zote za mabata unasikia, yaani wametulia hapa. Hawa ndio wenyewe sasa. Angalia walivyotulia, angalia wanavyokula raha, angalia wanavyoenjoy, eh? Yaani wanakula raha hivi. Haya ndio maisha yao, hana shida, hana nini, au sio? Oya, mimi nitawachukua, nitawapeleka Bongo. Kuna watu hawana hajala nyama kwa muda mrefu sana, au sio guys? Tuambieni ukweli, kuna watu hajala nyama kwa muda mrefu. Sasa hao watu yani nyinyi mmeachiwa tu hapa, yani mnaishi maisha yenu huko free, mmefungiwa hapa, maji kibao. Unaona haya mimaji yote eti wametengenezewa wao, wamepewa huu uhuru wa mabata. Yani bata kapewa uhuru hivi jamani. Wakati nyumbani tukiona mabata kama hivi tungekuwa tayari tushayala, tushamaliza, tushafanya kila kitu, lakini wenzetu huku mabata yao wameshapa uhuru, yani wa kufanya kila kitu. Bata anaambiwa fanya unachotaka, upo kwenu. Nimesikia maji yapo karibu na hapa sasa hivi tunapoelekea, nipo karibu na hapo sasa hivi kwenye maji. Tutaangalia hayo maji yako vipi, kwa sababu nasikia kuna mabata, kuna manini, vitu kibao, na maji yenyewe hata ndio haya hapa, unaona haya ndio maji yenyewe, unaona huko, haya ndio maji yenyewe, unaona hapa, haya ndio maji yenyewe, haya ndio maji yenyewe mnavyoona, yani mabata kibao, ndege kibao hapo, wametulia, wanaenjoy kama kawaida yao. Tutazidi kwenda kuangalia, tutazunguka kwenye maji, twende sehemu ambazo zinazoonekana ni nzuri. Unashika hii njia, unatembea, unaangalia maji, unaona maji ndo hayo, haya ndo maji yenyewe. Hii sehemu wanasema ilitengenezwa toka mwaka 1986. Hii sehemu ni sehemu ambapo walipanga kuwa kama maonyesho, watu wakitaka anakuja kufanya maonyesho, wanaangalia vitu gani vipo hapo, watafanya kitu gani. So sehemu imefunguliwa leo au jana au ni sehemu imefunguliwa kwa muda mrefu sana. Ni sehemu pazuri sana, ndio unavyoona mabata. Si unaona? Haya ndio mabata. Ukitaka kuwapa chakula, kufanya nini, yani unakuja hapa. Alafu sasa ni pande zote mbili. Kuna upande wa huku, alafu kuna upande huu wa pili tena huku. Unaona? Na huko ni upande mwingine wa mabata yapo huku nao yapo, na upande huku wa huku mwingine tena mabata yapo pande zote mbili. Yani ni sehemu ambazo kikawaida ni sehemu zinavutia, sehemu ya maonyesho. Yani kinyumbani sehemu kama hizi tukiwa nazo ni lazima tuchaji watu, tuchukue hela, tufanye nini, ni msingi wa maisha, kwa sababu wenzetu wanatengeneza vitu kama hivi na wanawekeza hela, wanawekeza hela nyingi sana na wanapata hela, wanatengeneza maisha yao, wanakuwa hivyo, ndio maisha yanavyoenda. Lakini kama hujafanya hivi, unaona ama mabata ni aina nyingi za mabata. Hayo ndio mabata unayoona, unaona ndani ya maji, hayo ni mabata ya aina nyingi. Ngoja nijaribu kuwa zoom. Yes, ndio mnavyoona hapa. Hii ni sehemu ambayo ya kuja kujivinjari. Unakuja hapa unaburudika na hii sehemu. Unaona huku ni maji na huku ni maji, sehemu zote mbili ni maji. Huku kuna maji na huku kwingine tena kuna maji. Sehemu zote mbili kuna maji mengi sana, watu wanaburudika, wanacheza, wanafanya mchezo wao wanavyotaka. Ni sehemu ambazo za free kabisa, hakuna mtu anakuzuia, hakuna mtu anafanya chochote. Mabata ndo wamejaa hivyo unavyoyaona, ya kila aina. Kuna mabata meupe, kuna mabata majivujivu, kuna mabata meusi. Hayo yote ni aina za mabata ambazo watu wanaburudika nazo. So hakuna mtu anakuzuia. Haya mabata unavyoyaona na yale mengine upande wa huku meupe tena, yote ni sawa. Cha msingi hapo umeambiwa tu ukija hapa uwe makini, usiwape kitu ambacho kitawazuru. Kwa mfano kama sumu au chakula chochote kitakachowaletea shida, haukubaliwi uwape. Unatakiwa tu ukija hapa unawapa vyakula vya kama kawaida, kama vile maji, mikate au vitu vinginevyo ambavyo wanaweza kala, lakini sio unawapa vyakula ambavyo vitawazuru, vitawaletea shida, kwa sababu ni vitu ambavyo ni mwiko kwao, hawataki kuviona ukiwa unafanya vitu kama hivyo. So tunataka tuangalie, unaona haya ndo mabata meupe, haya ndo mabata meupe unapoyaona.
Unaonaje haya mabata meupe? Haya ni mabata meupe unavyoyaona. Unaona? Yaani hao ndo wanaburudika hivi. Haya ni mabata meupe ya kila aina, yapo kila aina. Kule kuna mabata mengine kama majivujivu, kuna kama meusi, haya ni meupe. Alafu upande wa kule tena kuna kundi lingine kwa umbali kule, kama ukiangalia kuna mabata mengine upande wa kule tena kuna mabata mengine tena ni tofauti kama haya. Sio yote sio sawa, lakini haya ndio mabata ambayo yametawaliwa na hapa, na hapa imefunguliwa toka mwaka 1984 kwa sababu ya nini? Ya mwanamke ambaye alikuwa anapenda hawa mabata. So ikabidi sasa baada ya yeye kufa na mume wake akaona kwamba atengeneze shamba la mabata kama haya, yani mabata kama haya ndio shamba yao waishi hapa. Wenzetu wazungu ni tofauti kama sisi watu weusi. Leo ukiwa na mke wako kama kuna kitu anakipenda au mume wako kama kuna kitu anakipenda, wenzetu wanafanya nini? Wanafanya kumbukumbu kama hii, kama tarehe yake kule ipo, niliwaonyesha upande wa kule. So hizo zote zinafanywa kwa sababu gani? Ukifa wewe, yule mtu wako aliobakia kama ni mke au mume, akishabakia hapa duniani anatengeneza historia ya kumbukumbu ya mke wake au kwa mume wake au kwa mtoto wake. Sasa haya mabata unavyoyaona ni mwanamke alikuwa anayapenda na mume wake akaamua bwana atengeneze shamba moja. Sasa katika ile shamba moja serikali ikaona kwamba haifai kuwa na shamba moja, na hii council ya hapa hii area wameamua wasitengeneze shamba moja, wametengeneza karibia mashamba kama sikosei, yapo mangapi sijui, kuna moja kule, kuna moja huku, kuna moja hapa, yapo mengi, naweza nikasema kama 7 8 hivi, yote yanafuga mabata. Afu kuna sehemu ya kwenda kuchezea watoto, kuna sehemu ya maonyesho. Ile nyumba walikuwa wanaishi ipo kule juu, lakini kwa sasa hivi hatujakubaliwa kuingia. Tungekubaliwa hata ningeenda ningewaonyesha kila kitu, lakini ndivyo unavyowaona. Haya ndio maisha ya mabata wanavyoishi. Hizi ni ndege, ni hali ya sasa hivi wenzetu wanavyoishi na wake zao. Hivi nyumbani leo ukiwa na mahusiano au ukitaka kujiendeleza, hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa serikali yetu vitengeneze. Hivi sio vitu vikubwa sana, ni kuchimba tu kisima kidogo, kufungulia maji, kwenda kuchukua mbegu ya mabata, kuiachia pale na kuifungia security ili watu wasiingie kwenda kuwachukua au kuwapeleka sehemu yoyote, ndio inaleta faida hii. Lakini kwa mara nyingi watu wanakuaga, ukitengeneza kitu kama hiki, kuna mwingine anakuzunguka kwa nyuma, anakuja kuiba, anachukua, anafanya hivi. Hizo ndo zinaleta shida. Lakini kwa wenzetu wanajua nini, wakifanya hivi, hii ndio freedom inawapa nini, uhuru wa kutengeneza hivi. Sasa hivi mimi nimekuja hapa naangalia kama mtalii, mwingine anakuja, watu wapo kibao, ndio unavyoona mpaka kule watu wamekaa kila sehemu, watu wamesimama kwa kuangalia kitu kinachoendelea. So hali hii ni hali nzuri, inaweza ikaletea manufaa kwa sehemu nyingi sana katika nchi yetu tukijaribu kufanya vitu kama hivi. Bwana, twende sehemu nyingine tena. Naona na haya ni maji mengine, ona maji yalivyosimama hapo. Yaani hizi sehemu zote ni sehemu ambazo watu wanaenjoy, wanakuja hapa. Afu maji ni nadhifu kabisa, sio machafu wala nini. Unaona? Hayo yote yanaenda hivi kama bahari fulani hivi, wala sio bahari, ni kama ni mkono wa mto, sio mto wenyewe huu, yani ni mkono mmoja, yani ule, yani chemba fulani ya maji ambao ya mtoni yamejitenga, unaona? Yani views nzuri sana, imetulia ya kinyama kabisa. Unaona? Hizi ni sehemu ambazo kila saa unapenda ukaja kutulia, unaangalia mazingira yanaenda vipi, unaangalia hali ya hewa mpaka kule, unaona, ngoja ni mpaka kule, unaona yale yote ni maji, yani watu wana enjoy eh? Tena kuna maji zaidi ya hapa zaidi. Unaona, haya ni aina za mabata unaoyaona. Kuna mabata aina tofauti tofauti, kuna yale meupe, yale mabata meupe, afu kuna haya mabata meusi ambao kama ya kijivujivu vile tunaoyajua kabisa, lakini haya yamewekwa hapa kama maonyesho. Leo yangekuwa yapo sehemu napojua tayari watu wangekuwa tayari washashambulia, washachukua, unaelewa.
Lakini wenzetu hapa wameweka kama maonyesho, unakuja unaangalia, unakuja kuenjoy na watoto kama unavyoona, mtu kakaa na familia yake pale katulia. Yani hizi ndio sehemu za watu ambazo wanakuja kujivinjari, yani tunasema kujivinjari, kula bata. Watu wanakuja hapa wanakula mabata. Yani ukisikia mtu anakula bata, ndio ili kula bata sasa. Unakuja unatulia hapa, unasikilizia, au sio? Unasikilizia tu utafanya kitu gani, eh? Kuna kitu gani unaona kiko bora kwako, ndio unachofanya. Lakini wenzetu ndivyo wanavyofanya, unaona. Na hiki ndio kichaka chenyewe, unajua, yani ni kama sehemu, yani ni sehemu nyingi. Kuna maji mengine upande wa kule wametengeneza upande wa kule, alafu tena wamekuja kutengeneza tena huku, alafu tena wametengeneza sehemu ya tatu upande wa kule. So sehemu ziko nyingi sana. So hizi zote ni sehemu za kufugia mabata, yanakaa hapa, na wametoa ishara ya nini? Ishara waliotoa ndo bango lao linasema ndo ile hapo. Unaona bango linavyosema, hilo ndo bango lenyewe, hao ndo mabata yenyewe, unaona. So kwa miaka hii ya sasa hivi vitu kama hivi ni vitu sasa hivi vinatengeneza hela nyingi sana kwenye maisha. Sasa hivi mtu unamkuta anakuwa na shamba lake, hizi ni kama shamba la mtu, yani katengeneza kama shamba lake. Unaona mabata kisha kuona tu binadamu umekuja, wanakuja mbio, kwa sababu washafundishwa kupewa mikate, kupewa vyakula, kupewa nini. So kishaona tu binadamu umekuja karibu na wao, wanakusogelea. Eh bana, washikaji zangu, mimi sina mikate sasa hivi, lakini kama baadaye baadaye nitafanya mpango niende kununua mikate niwaletee, lakini kwa sasa hivi sina mikate guys, sio na wasiwasi, nitatafutia hiyo mikate nitawaletea, lakini kwa sasa hivi sina mikate. Kuweni pole, au sio guys? Kuweni pole, chukulie ubaya. Naona wananiangalia, chukulieni poa, au sio? Anytime nitaletea mikate guys, sijali. Kwa sasa hivi sina mikate, ila mimi nilikuwa najua tu jinsia mbili za mabata, lakini nini hapa naona kama kuna jinsia tofauti tofauti za mabata hapa. Unaona haya yote mabata tofauti tofauti, haya yote ni mabata tofauti tofauti, au sio? Haya ni mabata tofauti tofauti ya kila aina. Ona haya sasa, ona haya mabata, unategemea nini hapa? Angalia haya mabata sasa, haya ni aina ya mabata tofauti, yani wanavyoburudika, wanavyokula raha. Hizi ndo sehemu zenyewe ambazo za mabata wanakuwa wana enjoy, wanakula raha. Unawapa chakula, ukishawapa chakula tu, yani unaletea ile mikate, ukishaletea ile mikate, wao wanaendelea kula mikate yao wakiwa huko wanachekelea, wanafurahia, na wewe unachukua view yako nzuri tu bila wasiwasi, bila nini, na wao wakiwa wanaenjoy, wanakula raha yao kama hivi. Hayo ndio maisha wenzetu wanayaishi nchi zao, lakini nyumbani kwa staili hii ni staili tulitakiwa na sisi tuwe na sehemu zetu za maonyesho kama hizi, tutengeneze, tupakarabati kama hivi, watu watalii waje, tuache ile vita, tuache vurugu, tuache maneno, tuache yani mambo ya kufanyiana yale serikali wanapenda kufanya sijui nini, hata kusikiliza wananchi wao, yale haleti maana nzuri. Maana nzuri inakuwa ni kama hii, ukiwa una sehemu zako kama hizi zinakuja kukuonyesha kila kitu unachokitaka, au sio? Na hii hali unaona, yale ni mabata aina nyingine tofauti. Ngojeni niwapelekee upande wa kule na niende kuwaonyesha mabata upande wa pili. Kama this way. Tutazunguka upande wa pili tuangalie hao mabata nao wanafanya nini, lakini kikawaida ndivyo mnavyoona starehe, yani raha. Hii ni adventure nzuri sana ukiwa unakuja hapa unaangalia vitu kama hivi, yani inakupa furaha kwanza kwa macho yako wewe mwenyewe ukiwa unaangalia vitu kama hivi, unaona vitu hivi, unaona hii hali ya hapa, au sio? Unaona hiki kichaka sijui nini, unaona hizi nyasi tofauti tofauti, miti tofauti tofauti, yani mimea nini, yani haya inakusaidia nini? Kubadilisha muonekano wa macho yako, kuona vitu ambavyo vinakusaidia kwenye maisha yako, au sio? Ni vitu ambavyo vinahitajika saa zote uone vitu kama hivi, uone wale wanyama, uone nini, uone ndege za kila aina. So hizi ni vitu ambavyo vinasaidia saa zote kwenye maisha ya watu. So tunatakiwa tuwe kila saa zote Tuangalie vitu ambavyo vinavutia watu kwa watalii. Mimi naweza nikasema sasa hivi nchi nyingi za Kiafrika zina maendeleo mazuri sana upande wa utalii. Nchi nyingi, siwezi kusema moja mbili tatu, lakini nchi nyingi za nyumbani sasa hivi zina maendeleo makubwa sana upande wa utalii eh. Lakini sasa kinacholeta shida ni nini? Watu wanakuwa hawataki kuelewana, watu hawataki kusikilizana, watu hawataki. Unaona hawa sasa wapo nje hapo, unaona hapa sasa ndo aina zote, unaona eh? So unaona yani aina zote za mabata hapo unazoziona hapa, unaona kuna bata aina hizi, kuna aina ile, unaona kuna huyu, oya oya oya, unaona hapa, angalia haya mabata sasa walivyotulia, yani hana wasiwasi, hana nini, wako na furaha kabisa, mpaka kule ndo hao, si mpaka kule, yani wametulia kabisa. Afu sasa hawaogopi. Unaona huyu, ona huyu alivyosimama na mimi, oya oya, inakuwaje bwana mzee mzima, hmm? Yeah, unaona ingekuwa tuko nyumbani sasa hivi, nyinyi mngefanywa kitoweo tayari hapo, washikaji zangu. Yaani mabata free hivi akaa hivi. Eh bwana, sikilizeni nyinyi mnataka niwapeleke sehemu napajua. Oya wabongo ye, mnaona vitu hapa, yaani haya ni free, hakuna mtu anayewalinda, au sio? Yaani yapo karibu na mimi kabisa, aina zote za mabata nasikia, yaani wametulia hapa, hawa ndio wenyewe sasa. Angalia, angalia walivyotulia, angalia wanavyokula raha, angalia wanavyoenjoy eh? Yaani wanakula raha hivi, haya ndio maisha yao, hana shida, hana nini, au sio? Oya, mimi nitawachukua, nitawapeleka Bongo. Kuna watu hawana hajala nyama kwa muda mrefu sana, au sio guys? Tuambieni ukweli, kuna watu hajala nyama kwa muda mrefu. Sasa hao watu yani nyinyi mmeachiwa tu hapa, yani mnaishi maisha yenu hapa free, mmefungiwa hapa, maji kibao. Unaona haya mimaji yote eti wametengenezewa wao, wamepewa huu uhuru wa mabata, yani bata kapewa uhuru hivi jamani. Wakati nyumbani tukiona mabata kama hivi tungekuwa tayari tushayala, tushamaliza, tushafanya kila kitu, lakini wenzetu huku mabata yao wameshawapa uhuru, yani wa kufanya kila kitu. Bata anaambiwa fanya unachotaka, upo kwenu. Ona huyu msela wewe unavyoniangalia. Oya, acha utani. Mimi najua kuna watu watakuwa wanakumind wewe, kuna watu wanakumind wewe mshikaji wewe, wewe jifanye tu huna akili, jifanye tu wewe mpole mpole sana. Yaani kuna watu wanakumezea mate. Sasa hivi tayari ingekuwa ushakuwa supu hapa. Tena angalia, oya, angalieni, angalieni hiki. Yaani haya ndio maisha ya wenzetu wanaotengenezea mpaka wanyama wao wanawapa uhuru hivi. Yaani huu ndio uhuru. Ukisikia mtu kapewa uhuru fulani ana uhuru wake, huu ndio uhuru. Huu ndio uhuru. Ukisikia kuna mtu kapewa uhuru, ndio uhuru. Haya yote ni mabata hapa, haya yote ni mabata. Hakuna mtu anayalinda, hakuna chochote, yameachiwa hapa ndani ya maji. Haya yako nje, unaona, haya yote ni mabata, yamepewa huu uhuru, hmm? Yamepewa huu uhuru ili waenjoy maisha yao. Nasikia mabata wamepewa huu uhuru ili waburudike, wafanye wanachotaka eh? Yaani huu uhuru leo tungekuwa tumepewa nyumbani, nasikia hakuna kuteka watu, hakuna kuua watu, hakuna kufanya chochote. Yaani human right hapa imefanya kazi kweli. Ukisikia kuna kile chama kinaitwa kampuni la human right, hapo ndo wanafanya haki kweli. Kwa sababu ya nini? Wamewapa uhuru mpaka wa ndege, wamepewa uhuru kila kitu, so wanakuwa na hiyo freedom ya kufanya chochote wanachokitaka. So ile freedom unakuja kusikia inakuja tu kufanyiwa tu binadamu. Yaani sisi binadamu kibongo bongo, sisi binadamu tunakosa huu uhuru, huu uhuru wa kuishi ukiwa uko huru hivi nyumbani tunakosa, lakini wenzetu wamewapa ndege uhuru huu, waishi maisha starehe kama hivi, wafanye wanachotaka eh? Bila kuwasimamia, bila kufanya chochote. Ona hivi vidogodogo, ona vinavyokuja, ona vinakuja na mbio, ona yaani uhuru wa madogo wamepewa. Yaani hapo watu wanakuja kufanya maonyesho, utalii. Hizi ni sehemu za utalii, watu wanakuja kuangalia, ni freedom. Yaani huyu ndio unaambiwa freedom, unasikia? Hii ndio inaitwa freedom.
Sasa kilichowekwa hapa kimekuja hapa kwenye bango. Unaona hapa kwenye bango kumeandikwa nini? Unaona hapa kwenye bango kumeandikwa nini? No swimming, paddling or diving. Yaani hivi vitu ndio vimekatazwa. Unaona? Hivi ndio unapewa ishara usifanye vitu kama hivi. La sio hivyo umepewa uhuru tena, unapiga hii namba. Ukiwa na tatizo lolote unapiga hii namba kwa shida yote itakayotokea. Lakini baada ya hivyo wamepewa uhuru, wanyama wamepewa uhuru, wanaishi maisha yao kwa starehe yao kwa wanavyotaka, hakuna shida yoyote. Yaani huu ndio uhuru. Ukisikia uhuru ndio huu. Unasikia? Ukisikia bana fulani wamepewa uhuru, wana uhuru wao, wanaishi maisha yao, then it's like this. Huu ndio unaambiwa, huu ndio uhuru. Ukisikia freedom, hii ndio freedom, kwa sababu hamna shida yoyote, hamna usumbufu, hamna chochote, hamna kushikana, hamna kuvutana. Kila mtu anafanya anachokiona kipo sahihi kwake, unaelewa? Huu ndio unaambiwa ndio uhuru wa wenzetu waliwafanyia wanyama. Eh bana, kwaherini marafiki zangu, nawaaga rafiki zangu. Eh bana, bye bye. Mimi nawaacha hapa, nataka niendelee na kazi nyinginezo, lakini nitajaribu kwenda kutafuta mkate guys. Nikienda kupata mkate, nitaenda kununua mkate, nitawaletea mkate, au sio? Hapa kuna hiki kiti, kuna hiki kiti unaweza ukakaa. Unaona hapo wenzetu wametengeneza vitu kama hivi, unaona? Hayo ndo, hiyo ndo heshima ya mapenzi. Ukisikia heshima ya mapenzi ndio hii hapa. Unaona hapo, in loving memory of Lynda Taylor. Unaona, loving wife to the deck. Yani ni mama alikuwa anapenda sana hawa wanyama, ndio maana wametengenezewa hii sehemu. Nasikia wametengenezewa hii sehemu ili waishi hapa, kwa sababu ya huyu mama alivyokuwa anavyowapenda, ndio wamepewa uhuru hawa watu ili waishi maisha yao hivi, waishi hivi, waenjoy maisha haya bila shida, bila nini. Maji haya hapa, maji haya hapa, unaona haya ndio maji mpaka kule. Wamepewa uhuru. Eh bwana, nashukuru. Ndio mnavyoona mabata hapa. Ukianza kuwapa chakula hivi, unawapa hii mikate hii. Hii ni mikate kabisa, haina shida, haina nini. Ni mikate ile tunaokula, unaona ninaweza nikaonja, nikawa hivi, mkate wa kawaida, msije mkadhani ni sumu. Ndio maana wanakataa kuwapa mabata vitu ambavyo vitawaletea shida. So unawapa mabata hivi, navyo ndivyo wanavyopenda. Hii ndo wataanza kuja wote hapa. Njoni, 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 oya njoni. Njoni mje kula. Ngoja nimpe huyu msela. Huyu msela mbona kakalala huyu? Oya, vipi? Mwite mwenzio basi. Oya we. Oya kula. Ah, huyu jamaa ndo anafaidi bwana. Yule jamaa hataki kuja. Njoo uchukue. Acha ushamba wewe. Njoo uchukue. Unaona washaanza kuja hapo, ndo watajazana hapa. Unajua wakishaanza kuona chakula, utaona mabata wote wanaanza kuja hapa. Unaona? Hivi ndo wanavyotaka wenyewe, na hii ndo chakula ambacho wanakuambia uwape, kuwa wanajua hamna sumu, hamna nini. Oya, chukua basi msela naye. Acha kulala basi. Ah, huyu anakaa mshamba kweli. Wenzake anakula. Sasa nyinyi mnataka tumtiwe mdomoni. Haya. Unaona? Ngoja nimtafute huyu msela. Huyu msela ambaye anajifanya yupo single sana. Oya. Mbona unajifanya uko single sana? Kula basi. Eh, hebu burudika na wewe. Ah, acheni ushamba basi, changamkeni. Ehe, madogo wale pale sasa. Unajua kuna aina tatu za mabata. Oya, chukueni. Wape wale madogo. Chukua na wewe. Mpe brother basi. Chukueni, kila mtu achukue, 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 chukua, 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 chukua. Oya, oya wewe ushibi nini wewe msela wewe vipi? Mbona nishambulia? Ah, wewe sikuwezi wewe. Wewe bwana wewe tafuta serikali nyingine ikusaidie. Hii hapana. Oya wewe. Unaona? Ngoja niwape wale masela kule madogo kule. Chukueni na nyinyi. Haya, chukua basi. Na huyo chukua na wewe. Na wewe chukua. Na wewe dogo chukua. Na yule wa kule na wewe chukua. Angalia anavyoburudika. Hivi ndio starehe wanavyotaka. Haya ndio maisha ya mabata. Unataka nikupe mdomoni? Njoo chukue basi. Njoo chukue. Njoo chukue. Njoo chukue. Chukua basi.
Hata niangalie kama msela atachukua. Donyoa basi. Donyoa, mimi sikuui. Nishaacha ubongo mimi, siwezi kukuchukua rafiki yangu. Niweke kwenye maji? Haya, nimeweka hapa. Yaani wao wanaridhika ukiweka ndani ya maji kuliko wape mdomo. Chukua basi. Shika. Oya. Oya eh. Oya, sikizeni, hawa hawataki kuchukua. Unasikia? Ukitaka kuwapa wanajifanya wanagoma. Ngoja nimwambie chukua basi. Chukua. Angalia. Hataki. Hataki. Poa. Yeye naona mnajifanya wajanja sana. Lakini sio poa, acheni unoko, njoni mchukue, mimi nawapa. Hii ni free, nyinyi ni washikaji zangu, au sio? Njoo chukue basi. Njoo hapa. Mimi nataka nimsogeze huyu jamaa mpaka hapa karibu kama anaweza kaja. Njoo chukulia hapa, njoo chukue hapa. Chukulia hapa basi, hataki. Haya, sogea. Sogea hapa. Njoo chukulia hapa. Angalia anavyojifanya mjanja. Njoo chukulia hapa. Chukulia hapa basi. Aha. Nitamsogeza tu. Unaona jamaa anavyosogea. Chukua huyo. Chukua na huyu. Chukua na huyu, chukua na huyu. Oya. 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 Oe! Chukua na hii, chukua na hii. Awe. Bwana, mimi nimemaliza bwana, nageuka naelekea nyumbani. Leo nimewapa vizuri chakula mabata na mabata wameenjoy, ndio unavyoona sasa hivi. Ndio nageuka, nipo njiani hapa, ndivyo mnavyoona, unaona, ndio naelekea nyumbani. So kuanzia sasa hivi tajaribu kuwaletea content kama hizi. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Na kuna ule usemi ule, ukiona Msomali umeona Muethiopia, umeona Msudani, na ukiona Mkenya umeona Muuganda. Je, ukiona Mtanzania umeona nani? Swali hapo. Hizi nchi za wenzetu, kila utakapoenda lazima utakutana na Msomali, lazima utakutana na Mkongo, lazima utakutana na Mkenya, Mweritrea, lakini Wabongo ndo mtihani kabisa. Ndo mtihani kabisa. Wabongo kuwapata ndo shida, ila hamna shida, yote 9 10, kila kitu kina muda wake. So kesho tutajaribu tutoke twende, kuna mji mwingine hapa nimeambiwa kuna Wasomali wana maduka wana manini, niende kuwatafuta, lakini nataka niangalie, je, mimi ninavyojua ukiona Msomali umeona Mweritrea, umeona Muethiopia. Ukiona Mkenya lazima utaona Mkongo au Muuganda. Je, ukiona Mtanzania utaona nani? Naelewa? Ndio hiyo safari zangu. Kuanzia kesho tutaenda huko, tutaenda kuangalia, tunaenda kukutana na kina nani, tutaona nani na itakuwa sehemu gani. Bwana, video yetu itaishia hapa. Tutaonana kesho tena kwa video nyingine mpya. So kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.